Rapa wa nchini Zimbabwe King 98 ambaye jina lake halisi ni Ngonidzashe Dondo amepata msiba mkubwa baada ya kufiwa na baba yake mzazi, business tycoon ama mfanyabiashara mkubwa sana wa magari huko nchini Zimbabwe. Kampuni yake baba yake aitwaye Thompson Dondo inaitwa Impala Car Rental ambayo inahusika na kukodisha magari kwa ajili ya shughuli mbalimbali huko nchini Zimbabwe. Sasa kampuni hii Impala Car Rental imetangaza kifo hicho leo kwa kuandika tangazo death announcement, kwa matangazo la kifo. It is with great sadness that Impala Car Rental announces the passing on of its CEO Thompson Kangwamirai Dondo. He succumbed to kidney failure in the early hours of the 2nd of January 2021. Kwamba kwa huzuni kubwa Impala Car Rental inatangaza kuondokewa ama kufariki kwa mwenyekiti wake mtendaji Thompson Kangwamirai Dondo ambaye amefariki baada ya figo yake kufeli katika saa za mwanzo mwanzo za leo tarehe 2 Januari mwaka 2021. He is survived by his wife Matirasa Dondo, his three children ambao amewataja hapa Ruvarashe Ngonidzashe ambaye ndio King 98 and Mudiwa. Funeral arrangements to be advised in due course. Kwa hiyo anasema kwamba ameacha mke pamoja na watoto watatu akiwemo Ngonidzashe ambaye jina lake kimuziki ndo King 98. Kwa hiyo ni msiba huo kwa King 98 ambaye Tanzania tunamfahamu vizuri kwa sababu alimshirikisha Diamond katika wimbo unaoitwa Kachiri ambao ndo ulimfanya afahamike hapa Tanzania, na alikuja Tanzania mwaka jana hapa mwishoni mwishoni akakaa kwa muda mrefu sana, na sisi tuliwahi kumhoji King 98, lakini hivi karibuni yeye na Jux wameachia collab itwayo Jogodo. Kwa hiyo amekuwa close sana na Tanzania na amekuwa akifanya kazi na maproducer mbalimbali akiwemo S2Kizzy, na kuna kazi zingine vile vile bila shaka ameshirikisha wasanii wa Tanzania. Kwa hiyo kwetu sisi King 98 tunamfahamu vizuri, na hivyo basi tunampa pole kwa kufiwa na babake mzazi. Na babake alikuwa mtu muhimu sana kwenye muziki. Babake ni mdau mkubwa mno wa muziki kwa sababu pamoja na kwamba amemsaidia mwanaye katika muziki, vile vile amekuwa akiwasaidia sana wasanii wa Zimbabwe akiwemo Winky D pamoja na Jah Prayzah. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana kwenye muziki huko Zimbabwe. Na sasa ndo hivyo amefariki kutokana na kufeli kwa figo zake.